Changamoto fichua ziwe wito, kijana elimu mkombozi wako. Changamoto iwe siri ya mafanikio, changamoto iwe njia ya kusonga mbele.
Songa, songa mbele, songa.
Elimu mkombozi.
Songa, songa mbele, songa.
Usikate tamaa.
Kipindi hiki kimetayarishwa na Kituo cha Habari katika Elimu KWARARA, yani KWARARA Media Education Center, chini ya Idara ya TEHAMA katika Elimu, Wizara ya Elimu na Mafunzo ya Amali Zanzibar, kwa ufadhili wa UNICEF.
Kijana jiongeze, kijana jihimize, kijana elimu yo mkombozi wako.
Mpenzi msikilizaji, Tuwe Nawe leo imemulika mbali na kuona kwamba mafanikio ya vijana wetu yanarudi nyuma kwa kutowapa nafasi ya kuzingatia na kudurusu masomo yao. Ni sahihi kwamba tuwaandae vijana wetu katika shughuli nyingine mbali na masomo yao ili wazimudu hapo baadaye. Lakini pia tusisahau kuwa muda wa masomo ukiwapita ni vigumu kuipata tena fursa hiyo hapo baadaye.
Igizo lifuatalo linaonyesha dhahiri tatizo linalowapata vijana wetu kwa kushughulishwa zaidi katika kupambana na maisha yao kuliko katika masomo yao. Karibu.
Iwe njia ya kusonga mbele.
Songa, songa mbele, songa.
Elimu mkombozi.
Songa, songa mbele, songa.
Usikate tamaa.
Songa, songa mbele, songa.
Elimu mkombozi.
Songa, songa.
Nyote simama, kaza wa mguu, heshima kwa mwalimu.
Shikamoo mwalimu.
Marhaba, hamjambo?
Hatujambo.
Haya, kaeni.
Asante mwalimu.
Darasa limefagiwa lakini ile.
Ndiyo mwalimu.
Haya, sikilizeni majina yenu kwa makini.
Sawa mwalimu.
Haji Makame.
Nipo.
Ana Maneno.
Nipo.
Asma Msomi.
Nipo.
Jambo Nia.
Nipo.
Azma Mahfudh.
Nipo mwalimu.
Mavuno Mema.
Hajaja huyo, Tora huyo.
Maimuna Joka.
Nipo.
Ridwan Chum.
Nipo.
Lucas Pesa Nane.
Nipo mwalimu.
Mawazo Fundi. Sharmila Babuji.
Hajaja huyo.
Na watoto darasa hili watoro kweli. Mambo Ismail.
Nani?
Na pia hajaja huyu Ismail.
Nipo mwalimu.
Amne Hashim.
Nipo.
Kasim Awadh.
Hajaja.
Tokea juzi yule hajaja.
Toro hilo nalo.
Maisha Tabu.
Mwalimu huyo Tabu kweli hajaja darasani leo.
Toro huyo.
Toro wengi. Faida Kudura.
Nipo.
Aga Vitu Mbomela. Aga Vitu Mbomela.
Naam. Nipo.
Unafanya nini? Nishapita mara mbili. Uko humu darasani.
Kazi yake kusinzia tu mwalimu huyo, anasinzia.
Haya majina haya niliyotaja bila mpangilio. Lakini huo huo ni mpangilio. Mmenifahamu au bado?
Bado mwalimu.
Sijaelewa.
Nilivyotaja haya majina ndio matokeo yenu ya mtihani wa majaribio yalivyotokeza. Wa mwanzo ndo wa mwanzo na wa mwisho ndo wa mwisho.
Wewe umejisikia wangapi pale? Umecheza hata umetaja wangapi?
Kwa hiyo mwalimu, kama mtu hujajisikia.
Kama hujanisikia manake wewe hukuwa makini nilipokuwa naita majina. Itabidi unifuate kwa wakati wako.
Kazi ya kusinzia tu hiyo.
Sasa kila mmoja ajipange, aweke mikakati binafsi yake, ajipangie ratiba maalum ya kudurusu masomo yake. Naamini kila mmoja atafurahia matokeo na kuendelea na masomo yake ya juu zaidi.
Sawa sawa mwalimu. Sawa sawa.
Hujachelewa bado, hamjachelewa.
Ndio.
La muhimu ni kuamua na kuweza kujiamini, basi mtafanikiwa.
Nenda kupita yule na
Mmenifahamu vizuri eh?
Ndio mwalimu, tumekufahamu.
Baadhi yenu itanilazimu kuwaita mmoja mmoja ili nijue kuna nini. Naona mmeshuka sana na hata mahudhurio yenu hayaridhishi. Sawa basi, jitihada na faida.
Naam mwalimu.
Abdallah na Agavitu, nisubirini pale.
Naam, naam, naam mwalimu. Awaite tu.
Tuite tena basi.
Kiongozi yuko wapi? Kiongozi wa darasa.
Nipo mwalimu.
Agavitu na Abdallah, nisubirini hapa.
Haya.
Sawa.
Sawa mwalimu.
Assalamu alaikum Bi Ramla.
Waalaikum salam Bi Afwa, vipi hali?
Shikamoo mwalimu.
Alhamdulillah.
Marhaba, hamjambo?
Hatujambo.
Naam Bi Afwa.
Bi Ramla, wewe ndo mwenzangu na ndio mwalimu wetu mshauri hapa skuli.
Ehe. Naam. Naam.
Nimewaita hawa mapacha wangu hawa. Mahudhurio yao siku hizi hayaridhishi, na hayo matokeo yao hayaridhishi kabisa.
Hawa watoto aka wamekuwa hivi hao.
Naam.
Bi Afwa, nikwambie hivi, usiwe na wasiwasi hata kidogo.
Naam.
Nakwambia tutalishughulikia hili na tutahakikisha wanafika salama safari yao. Umenifahamu Bi Afwa?
Sana.
Jitihada.
Naam mwalimu.
Haya, naomba tukae pamoja eh? Nataka tuzungumze, maana nahisi itakuwa si jambo la kawaida hili.
Sawa mwalimu. Sawa.
Watoto nyie mlikuwa mko nafasi nzuri, lakini sasa hivi naona mnaporomoka katika masomo yenu.
Ndio.
Kweli lakini.
Kweli mwalimu, lakini
Sasa nataka
tunajitahidi sana mwalimu katika masomo yetu, lakini ndio jitihada hii tunavyoonyesha na kwa ndo.
mi naona mtakuwa mna tatizo nyie. Sasa wacha tukae pamoja tuzungumze tatizo eh?
Sawa mwalimu, tumekufahamu.
Tuko pamoja hivyo? Tena ninachotaka msinifiche.
Sawa.
Sawa?
Sawa.
Haya basi, tuelezeni kinaga ubaga ili tujue pa kuanzia. Anza wewe Jitihada pacha.
Mwalimu, sisi mama yetu kaachwa mwezi wa pili sasa.
Naam.
Kaachwa.
Ehe. Na baada Ehe, asante sana mwalimu.
Poleni, poleni.
Na baada ya kuacha tu kaondoka kaenda kwao.
Kaondoka.
Ndiyo mwalimu.
Kakukusudieni mkae na nani hapo nyumbani?
Sasa hivi tuko na baba tu na tunaachiwa kazi zote za nyumbani. Tunapika na kazi nyingine mbalimbali za nyumbani tunafanya sie sie.
Bi Afwa, unasikia mambo hayo?
Nasikia si madogo.
Haya, kumbe ni hivyo.
Ndiyo mwalimu, ndiyo.
Ndiyo.
Faida.
Naam.
Naam.
Kwa hivyo nyinyi tangu mkiamka mnajipanga kazi za nyumbani tu. Sasa kwenda chuoni na skuli inakuwa vipi?
Unajua mwalimu, inatubidi kila siku mmoja abakie nyumbani ili afanye kazi za asubuhi na awahi chuoni.
Ehe. Kati yenu mnajipanga eh?
Ndiyo. Ehe.
Ndiyo.
Poleni wanangu, ehe.
Asante sana.
Alafu akirudi apike awahi mapema skuli.
Ikisha
Na siku ya pili tunabadilishana kama hivyo.
ndiyo sasa kama yule ndo hajaenda chuoni, ina maana kile kilichosomeshwa chuoni anakipata vipi unafikiri?
Halafu tunakaa pamoja mwalimu, tunasomeshana ingawa tunakuwa tumechoka sana.
Baba yenu analijua hili?
Baba halijui, tunaogopa hata kumwambia. Yeye akiondoka mapema anakwenda baharini, akirudi anakwenda kondeni, moja kwa moja mpaka usiku ndio anarudi nyumbani.
Bi Afwa, umesikia vitu hivyo eh?
Sana.
Lakini nikwambie kitu mie, tushapata pa kuanzia.
Naam.
Mi nakumbuka tushatatua changamoto kama hizi kwa wale watoto waliopita hii.
Sawa sawa. Ndiyo.
Mi nakwambia tulia, na hili tutalishughulikia ipasavyo. Wacha ende za udarasani hapa.
Insha Allah. Asanteni sana eh.
Asante mwalimu.
Tutajitahidi kuwasaidia. Na
Sawa.
Sawa mwalimu.
haijambo, naona leo mko nyote.
Ehe, tupo mwalimu, tumekuja
Ndiyo
Aya, rudini darasani.
pamoja.
mapacha sio mwalimu.
Mwambieni Agavitu apite.
Sawa mwalimu. Agavitu, Agavitu.
Naam, naam.
Unaambiwa na mwalimu upite.
Haya, haya. Shikamoo mwalimu.
Marahaba Agavitu, vipi hali?
Salama.
Haya, kaa kitako.
Asante.
Ehe, sasa zamu yako Agavitu.
Ndio.
Nataka tuzungumze mie na wewe.
Bila shaka.
Sawa?
Sawa.
Haya. Hebu tueleze pamoja na Bi Afwa.
Ndio.
Kwa nini siku hizi hueleweki mwendo wako wa kwenda skuli?
Mm.
Eh? Na pia matokeo yako yameporomoka.
Ndio. Ni kweli.
Una jambo gani Agavitu?
Mwalimu, ni stori ndefu sana.
Stori ndefu.
Ndiyo mwalimu, na kwanza mimi nikitoka hapa, mimi tena naenda kuweka mabuku, masomo tena basi.
Ehe. Masomo basi Agavitu.
Ndiyo mwalimu.
Haya, unamaanisha nini?
Mwalimu, mimi nikitoka hapa skuli, nikirudi nyumbani, naenda kuchunga mbuzi, naenda kuchunga ng'ombe, kisha niwarejeshe zizini, niwakame maziwa, muda unakuwa umeenda sana, narudi usiku.
Mhm. Mm. Eh. Ehe.
Hata hivyo, naenda tena barabarani nikauze vitu, nipate japo pesa kidogo tu ya kula.
Eh. Eh.
Muda wa kudurusu mimi mwalimu sina.
Agavitu, nikuulize, nyumbani unakaa peke yako?
Na mwalimu. Mwalimu, mimi sikai peke yangu.
Eh. Ehe.
Ila baba yangu kaenda Mtwara kwenye matibabu na kaa na wadogo.
Babako mgonjwa.
Ndiyo mwalimu. Kwa hiyo sasa
Ina maana wewe ndo mkubwa katika Kuzaliwa nyumbani eh?
Mimi ndo mkubwa. Kwa hiyo sasa pale nakaa na wadogo zangu wawili, na Mandingo na Matatizo.
Oh, eh.
Ni wadogo sana, kwa hiyo vitu vyote huwa nashughulikia mimi. Ndio maana siko sawa.
Pole mwanangu,
Asante mwalimu.
Pole sana Gavitu.
pole mwanangu.
Asante.
Acha tuone tutakusaidia vipi ili na upate muda wa kutosha kudurusu masomo yako.
Nitashukuru. Nitashukuru.
Asante sana. Tuitie Abdallah, mwambie aingie.
Aya.
Abdallah. Naam, naam.
Naitwa.
Shikamoo mwalimu.
Marhaba Abdallah, hujambo?
Ndio, sijambo mwalimu.
Abdallah baba, unaniangusha siku hizi.
Naam. Sikuangushi mwalimu.
Matokeo yako si mazuri. Hebu bila woga nitufichulie changamoto zako pasina kificho ili tukusaidie usibaki nyuma na wewe.
Mwalimu, siku hizi chuoni kuna mnanda na mimi ndo kiraka wao kule chuoni.
Unasoma chuo cha mnanda baba?
Ehe, ndo chuo chetu.
Na yeye ndo kiraka.
Alafu vyombo vyote vile inabidi mimi ndo navipiga, nacheza, alafu pia ni kiongozi, nikikosekana hamna kitu ambacho kinaenda kule chuoni.
Kwa hivyo mkitaka mnanda nkikuona tu baba Abdallah, mambo yangu yatakuwa mazuri.
Hayanogi kabisa. Umefika mwalimu, hapo ndio kwao sasa. Ehe, usiku hatupumui, si kila siku tunaenda chuoni tunakesha yani.
Abdallah, kumbe ndo maana ukikaa kidogo tu Abdallah unasinzia darasani.
Ehe, kwa sababu tunachoka sana.
Sasa mwanangu Abdallah, hiki ni kipindi cha kushughulikia masomo tu kwanza.
Tunachoka. Ni kweli mwalimu.
Halafu utakuja kufanya mambo yako yote binafsi. Hapa ndio unatengeneza huo mnanda wa maisha mwanangu.
Sawa sawa, sawa sawa.
Utakapokuweko darasani, unasoma, unafuatilia masomo yako, basi mwanangu mnanda wako wewe pamoja na familia yako utakuja kuupata.
Kabisa kabisa.
Sawa mwalimu, sawa.
Abdallah, usiharakie mambo.
Naam mwalimu.
Muda huu wewe punguza kwenda kwenye mnanda. Jibidishe kwenye kusoma ili upate ufaulu.
Sawa walimu wangu, nimewasikia, lakini naona sauti yangu ndogo, maana mwalimu wangu mimi simuwezi kumwambia. Sasa ninaomba mkamweleze ustadhi mpaka alifahamu ile ambalo mmenifahamisha.
Nakwambia Abdallah, kwa kwenda kusema tu na ustadhi wako, wala usijali. Umenifahamu? Nitakwenda naye na tutamuelekeza, naamini atatufahamu.
Sawa mwalimu.
Ushafahamu Abdallah?
Nishafahamu mwalimu.
Hilo lisikutie homa.
Sawa mwalimu.
Asante, nenda ukawahi kipindi eh?
Haya sawa. Haya mwalimu, asante.
Vipindi vinaendelea huko.
Naenda darasani sasa hivi.
Sawa.
Haya Bi Ramla, wewe ndo mshauri. Mpira unachezeka huo au ndo mambo songo mbingo?
Usijali Biafwa, tushacheza sana ngoma ngumu kama hizi.
Kabisa, nakumbuka
Ushanifahamu? Hatujawahi kushindwa asilani. Maana yake nini kwa mshauri nasaha?
na kuaminia.
Nakwambia hili tutakwenda nalo sambamba. Hivi tufanye hii siku tu, twende kwa ustadhi.
Sawa, watoto wote wavuke salama na malengo yao yatimie.
Usikate tamaa, kijana chapuka, kijana elimu yo mkombozi wako.
Hodi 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 hodi.
Karibuni wageni wangu, karibuni.
Salamu alaikum mwalimu.
Asante.
Naam, karibuni sana.
Naam, sawa, asante. Habari za hapa?
Alhamdulillah, shukran, karibuni.
Haya, shukran.
Asante.
Naam, karibuni. Ah, zogo, kuna zogo, vijana wapo kwenye mazoezi.
Naona kumerindima ustadhi.
Mashallah, tunashukuru, tunashukuru. Tena tupo tunawatengezea hatima zao, sie tunakwenda zetu tena.
Wapo vizuri?
Ah, kabisa, mashallah, si haba, tunamshukuru Allah.
Haya ustazi, tunaomba tuzungumze kidogo.
Sawa, karibuni. Karibuni, karibuni huku chumbani huku.
Haya, asante. Haya.
Inshallah, huku kuna zogo limekuwa jingi tena.
Haya, asante ustadhi.
Naam.
Haya, sisi ni walimu wa Abdallah Juma.
Leteni ujumbe. Naam. Ehe.
Unamfahamu mwanafunzi wako huyo eh?
Ah, kabisa kabisa kabisa, hapa kiraka wangu yani, nkimkosa inakuwa shida.
Basi
Ustadh, tuwe radhi kidogo kwa kukatisha kazi zako.
Labek. Naam. Ah, hakuna shida. Naam.
Lililotuleta hapa sasa ni tatizo la kijana wetu Abdallah.
Naam.
Kafanyaje tena?
Abdallah ni kijana hodari sana,
Hodari.
Naam.
lakini siku hizi amekuwa haji skuli kikawaida, na anapokuja anasinzia, na hayo mahudhurio yake yameporomoka sana.
Na anapokuja anasinzia darasani.
Sasa baada ya kumchunguza, tumepata taarifa kwamba anashiriki katika mnanda hadi usiku mkubwa, tena kila siku.
Aha. Nimekufahamu. Hili mzizi huu tunaujua, si walimu wa madrasa. Semeni uzuri tu, semeni kwa uwazi, wala msifiche fiche. Sisi walimu wa madrasa nadhani hata sijui mnatuonaje wallahi.
Sivyo hivyo ustadhi.
Mara tusione nafasi nao hata kidogo, ndio ilivyo. Ndio ilivyo.
Haya, le, semeni hivyo vilivyokuwa ndivyo. Naam.
Punguza munkar ustadhi. Unajua vijana wetu tuwaandae vizuri katika fani zote.
Ndio hicho tunachokifanya.
Kabisa kabisa.
Ndio hicho tunachokifanya.
Sasa ili tumwandae katika hizo fani zote, tunaomba umpunguzie kukesha.
Tatizo nyinyi kila yani Disemba nyie. Sijui utoro, sijui mahudhurio, sijui tuition, yani sijui nadhani hata vipi?
Tizama ustadhi, unajua hawa watoto wana madarasa ya mitihani na Abdallah naye yuko katika darasa la kufanya mitihani.
Sawa.
Sasa sisi tulikuwa tuna ombi moja tu kwa sasa hivi, umpunguzie kukesha ili ajipange vizuri katika masomo na mambo yake mengine.
Ombi gani? Na kwangu mambo nikimkosa Abdallah, mnakosa mnanda mnanda unakuwa si mnanda.
Sawa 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 sawa. Mpunguzie masomo, mpunguzie
Mpunguzie kwanza ili apate mafanikio.
masomo.
Unajua Abdallah, mali mnisikilize.
Nyinyi mnatakaje?
Abdallah ule mnanda anaupenda rohoni. Sasa iwapo hujampunguzia itakuwa ndo kazi yake kuja darasani akisinzia tu. Mimi ninachokuomba mali, ustadhi wangu, mpunguzie kukesha.
Ili mnanda wangu uharibike.
Si hivyo utampata wakati mwingine.
Ustadhi, sisi tunataka mtoto apate kwetu, apate na kwenu.
Naam. Hapo mko juu ya mstari. Hapo mko juu ya mstari, lakini tena mkiwa mnang'ang'ania tu mtoto wetu, mtoto wetu, mtoto wetu, ina maana sisi si wetu.
Kwa hiyo mtoto wetu sote, mtoto wetu sote.
Wetu sote, wetu sote.
Na tumekuja hapa kulipanga, sio kubomoa.
Bila shaka.
Haya, niambieni hivyo mnavyotaka.
Matakwa yetu ustadhi, Abdallah aje chuoni, lakini kwa sasa kwenye mnanda usimpange, kwa sababu anapoingia kwenye mnanda anachukua muda mwingi, tena usiku, na yeye yule ni mtoto wa darasa la mitihani.
Tena usiku.
Nadhani nimekufahamu, tusirefushe maneno. Kama ni hivyo,
Ehe, naam, naam.
Naam.
nitajaribu, nitajitahidi hizo nyakati za usiku labda nimwachie nsimpange, lakini mambo mengi ni huo usiku. Siku hizi mambo mengi ni usiku.
Lakini usiku kwa sasa.
Haina shida, nadhani tumefika pahali.
Ehe,
Nadhani tumefika pahali.
Basi sawa.
Sawa sawa.
Ehe, nyinyi walimu na sisi ndo walimu.
Naam, naam, naam.
Kwa hiyo
Na sote tunakusudia kutengeza jahazi hili hili moja.
Naam.
sawa sawa.
Basi inshallah nadhani tumefika pahali. Nitajaribu kadiri iwezekanavyo.
Sawa.
Asante sana ustazi, tupo pamoja na tutasaidiana kuona mafanikio ya kijana wetu.
Inshallah, inshallah. Sawa sawa, sisi ndo jamii, tutake tusitake, sisi ndo jamii, ndio kutengeza jamii hii.
Sawa sawa. Kwa heri, kwa heri basi.
Inshallah. Basi haya, haya sasa yapo maji basi jamani mpate.
Basi sawa ustadhi, Asante, jua lishakuchwa hili.
Siku nyingine inshallah, asante.
Inshallah. Jua kali siku hizi, jua kali.
Kutukubalia tu tusha kiu ishatoka.
Haina shida inshallah, inshallah tutajitahidi, linapangika hilo. Karibuni sana inshallah, inshallah. Nendeni salama, asante.
Haya, asante ustadhi, asante, asante.
Haya, asante.
Shukrani. Karibuni tena.
Usikate tamaa, kijana chapuka, kijana elimu yo mkombozi wako kijana.
Biafwa, sasa lililobaki mi naona tumshirikishe moja kwa moja mwalimu mkuu
Naam. Sawa sawa.
ili apate kuzungumza na babake Faida na Jitihada kuhusiana na zile shida zilizowakumba wale watoto.
Sawa sawa. Ndiyo.
Au unaonaje?
Sawa sawa. Sasa vipi kuhusu aga vitu?
Aga vitu naona pana ugumu kidogo. Umesikia Biafwa?
Naam.
Tutakapompata mamake aga vitu na baba yao Jitihada, naamini tutalifikisha salama jahazi letu ufukweni
Ndiyo. Kabisa, tumepewa dhamana, lazima tuwajibike.
bila shaka.
Mpenzi msikilizaji, mzazi na mlezi, usipepese jicho lako. Hakikisha usiwe sababu ya changamoto au kikwazo kwa mtoto yoyote yule anayejifunza. Badala yake, badilika kuwa chachu na daraja la yeye kufikia malengo yake sahihi ya kielimu.
Kijana, changamoto sio pesa kama uzifiche mfukoni. Upatapo changamoto, jiongeze, itatue au ifikishe haraka kwa muhusika akusaidie kuitatua kabla haijakuathiri na kuleta kizungumkuti. Kuwa jasiri, itambue changamoto isikuathiri.
Kijana zinduka, kijana chapuka, kijana elimu yo mkombozi wako. Kijana jiongeze, kijana jihimize, kijana elimu yo mkombozi wako.
Chambua changamoto, fichua ziwe wito,